Wanasema wakati ni sasa, na siku zote unapoipata nafasi basi itumie ipasavyo, na ndivyo hivi ambavyo Tems, msanii kutokea Nigeria hapa Afrika, ameamua kuitumia nafasi hiyo kupitia talanta yake ya muziki. Mwaka wa 2021 ukiwataja wasanii wa kike ambao wamefanya makubwa sana kutokea Afrika, hasa kwa kuzingatiwa kupitia muziki wao, basi Tems yupo hapa. Ukilitaja jina la Tems upande wa muziki, huenda watu wengi sana wasimfahamu, na huenda baadhi ya watu ama asilimia kubwa ya watu wameanza kumfuatilia mara baada ya kufanya vizuri sana kupitia single ya Essence ambayo ameshirikishwa na Wizkid, single ambayo inapatikana kwenye album ya Made in Lagos, na asilimia kubwa watu wamesema kwamba isingekuwa Tems kushiriki kwenye hiyo kazi, basi huenda isingeenda makilometa kama vile ambavyo imekuwa. Tumeona imekuwa na reaction kubwa sana kwa hapa Afrika, haijaishia hapo. Imekuwa na penetration kubwa sana kwa nchini Marekani, mastaa mbalimbali wameonekana kuipokea na kuihype, yani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Watu kama kina Kylie Jenner, Kim Kardashian, watu kama Marcelo beki huyu kutokea Real Madrid, lakini pia Kevin Hart, Uncle Snoopy, Fat Joe, Alicia Keys na mastaa wengine wakubwa ambao wameonekana kuikubali hii kazi akiwemo Rihanna. Kwa sasa Wizkid kila mmoja ametamani kumfahamu ni nani, hasa kwa wale watu ambao walikuwa wamfahamu, lakini pia kupitia Made in Lagos Tour reaction imekuwa ni kubwa sana. Tumeona numbers jamaa ambapo wana sold out na imeanza tu tarehe 10 ya mwezi huu. Reaction imekuwa ni kubwa sana, mapokezi ya mashabiki Uingereza, mapokezi yamekuwa ni makubwa sana kupitia tickets ambazo jamaa amesha sold out na bado katika maeneo hayo hajafika. Lakini pia tumeona Boston huko jamaa ame sold out, amefanya vizuri, na maeneo mengine ambayo kwa sasa ameanza kuhusu kupitia hii Made in Lagos Tour. So Tems ana credit kubwa sana kupitia hii kazi. Tems ana credit kubwa sana kwenye hii kazi ambayo imeweza kuweka rekodi mpaka kuingia kwenye chati ya kimuziki bora nchini Marekani ya Billboard Hot 100 na kufika mpaka nafasi ya 13. Kwa sasa ipo nafasi ya 34 na inashuka kwa kasi, na hii ni kutokana na album kubwa za wasanii wakubwa kutokea state kama Kanye West na Donda, lakini pia A Certified Lover Boy ya Drake. Nimekuambia kwamba wakati siku zote ni sasa, na siku zote unapopata nafasi kwenye hatua ya kwanza basi inakupa nguvu ya wewe pia kujiongeza kuipiga hatua ya pili mpaka inayofuata pia. So Tems pia amehusu hapa mara baada ya kupewa credits kubwa sana kupitia kazi hii ambayo ameshirikishwa na Wizkid ya Essence na kufanya vizuri mpaka Justin Bieber kuvutiwa pia kuhusu kwenye remix. Kuna lingine kubwa ambalo kwa mwaka huu wa 2021 hasa kwa mwezi huu wa Septemba limemfikia mwanadada huyu mara baada ya album ya Certified Lover Boy CLB ya Drake kutoka na moja kazi mwanadada huyu kushirikishwa. Kama unavyofahamu, nimekwambia ana muda mrefu sana kwenye game Tems. Ukizitizama namba, tukiangalia subscribers upande wa YouTube, ana subscribers 177,000 na haijaishia hapo. Pia upande wa kazi hajafikisha hata kazi 15 tangu aanze muziki. So unaweza kuona ni msanii ambaye ana come up licha ya kazi zake chache, lakini tayari talanta, aina muziki ambayo anaifanya, sound alionayo, tonation ni vitu ambavyo vimeweza kumbeba na kufanya wasanii wakubwa nchini Marekani kuweza kumzingatia na kutamani kufanya naye kazi. Drizzy Drake ameliona hilo kupitia albamu yake yenye tracks 21, akampa nafasi kwenye single inaitwa Fountain ambayo ameshirikiana na Tems, na ajaishia hapo pia. Drake akaamua kuja Afrika, yani kufanya muziki wa maadhi ya Kiafrika kupitia hii kazi ambayo amemshirikisha Tems. Mimi nikimsikiza Tems hawezi kumcompare na watu kama kina Tiwa Savage, kitu ambacho anakifanya, watu kama kina Yemi Alade, watu kama kina Simi na wasanii wengine tu wenye majina makubwa kutokea nchini Nigeria ambao wanafanya vizuri kwa hapa Afrika. But nikimsikiza Tems kupitia muziki wake na kile ambacho anakifanya, lakini nikimsikiza Koffee, msanii wa kike kutokea nchini Jamaica ambaye anafanya vizuri sana upande wa reggae and dancehall, kuna flavor ambayo unaipata, yani kuna kitu nakipata kutokea kwa Tems, lakini pia kuna kitu nakipata kwa Koffee. Utofauti kati yao ni vitu vichache sana. Sema kitu ambacho kimembeba zaidi Tems ni flavor ambayo anayo pamoja na flow ambazo zimeweza kumpa idea kwake mwenyewe, na ni ngumu sana kumcompare na wasanii wengine ambao nimekutajia hapo. Ni Essence ambayo imemfungulia milango mikubwa sana kupitia muziki, na si tu kwa kuzingatiwa kwa hapa Afrika, lakini nje ya Afrika, hasa kwa nchini Marekani, kwani mara baada ya kutoa kazi ya kwanza kwa mwaka wa 2021 ambayo inapatikana kwenye EP yake ambayo imetoka siku ya leo, inaitwa If Orange Were There Place. Kuna hii track inaitwa Crazy Things, ina siku 5 tangu kutoka kwake, lakini mara baada ya kutoka tu reaction kwa nchini Marekani ikawa ni kubwa sana. Utadhani ni msanii wao, yani unaweza kudhani kwamba Tems sio msanii kutokea nchini Nigeria, ni msanii kutokea Marekani, kwani majarida makubwa kutokea nchini Marekani yalikuwa yakizungumzia kazi hii mpya, lakini pia kwa anaichambua na wakaona cha baadhi ya comments zikionyesha mashabiki wa muziki kutokea nchini Marekani wakimjadili Tems kupitia Twitter. So unaweza kuona kabisa kwa sasa Tems hatumzungumzii tu kwa hapa Afrika, bali pia nchini Marekani wanamuona kama ni msanii mkubwa globally.
Kuna neno hapo mwanzo ambao nilianza nao kwa kusema kwamba siku zote unapopata chance basi ukipewa nafasi itumie ipasavyo, na hiki ndicho ambacho ameamua kukifanya. Kuna mambo makubwa mawili ambayo ameyafanya Tems mara baada ya kushirikishwa na Wizkid kupitia Essence na kuwa na mapokezi makubwa, lakini pia Drake, msanii huyu kutokea Canada, kumpa mashavu kwenye albamu yake COB ambayo kwa sasa inashika nafasi ya kwanza on Billboard 200 kama album ambayo ni bora kati ya ngoma 200 kwenye chati hiyo ya kimuziki, lakini pia kazi 9 ambazo kwa sasa zinashika nafasi ya juu kupitia Billboard Hot 100. Basi Tems pia mafanikio kwenye kazi hizo yupo hapo. So hivi ni vitu viwili ambavyo vimeweza kumtengenezea kitu kwa mwaka wa 2021, na yeye pia akaamua kujiongeza sasa mara baada ya kupewa nafasi, na yeye pia akaamua kuitumia kupitia talanta yake. Siku ya leo amekuja na hii EP yenye jumla tracks 5. EP inaitwa If Orange Was a Place, na single ya kwanza ni Crazy Things ambayo ilitoka kama intro, yani ilitoka mwanzo kabisa, imetoka siku 5 zilizopita. Kazi ya pili inaitwa Found, yupo na Blens Faiza. Track namba 3 inaitwa Replay, track namba 4 inaitwa Avoid Things na track namba 5 inaitwa Vibe Out na kitu positive. Yeye pia amehusu kama executive producer wa kazi zote hizi 5. So hii ni jambo la kwanza kubwa ambalo ameamua kuja nalo kwa mwaka wa 2021, yani Tems kupitia mapokezi na kufanya kwake vizuri kwenye kazi mbili ambazo ameshirikishwa Drake pamoja na Wizkid, na yeye pia akaamua kuonyesha talanta yake kwa kuja na EP hii ambayo kwa sasa inatajwa kama huenda ikawa EP ya msanii wa kike kutokea Afrika nchini Nigeria kufanya vizuri sana kwenye maduka ya kimuziki hasa ya kimtandao, na hii ni kutokana kwamba tayari jina lake linazingatiwa sana. Hivi majuzi Tiwa Savage alikuja na EP yake What and Gary, na Yemi Alade kabla ya hapo pia alikuja na EP yake Bad Tems. Kwa sasa reaction ama masikio yamehamia kwake. Hilo ni jambo la kwanza kwa Tems kuamua kuleta bidhaa za kimuziki kwa mashabiki ambao wameanza kumzingatia kwa mwaka wa 2021 hasa globally. Lakini sasa jambo la pili, kuhakikisha kwamba yeye pia ni msanii mkubwa, hajabahatisha kushirikishwa na wasanii wakubwa kama Wizkid pamoja na Drake. Ametangaza pia kuja na tour yake, na hili ni jambo ambalo aliliweka mapema kabisa zaidi ya wiki moja kwamba anakuja na tour yake ambayo ataifanya kwa nchini Marekani katika maeneo 6, na hatua hii itaanza Septemba 17 huko Hanover, lakini pia New York, ATL, West Hollywood, Chicago pamoja na Sacramento. Haya ni maeneo 6 ambayo Tems anaenda kupiga tour yake mwenyewe. So unaweza kuona kabisa ameamua kuja katika wakati sahihi, lakini kutokana na nafasi ambayo amepewa na kuzingatiwa zaidi, ndilo ameona tobo la yeye kujiongeza kwa haya mambo mawili makubwa, yani kuja na tour nchini Marekani. Na hajaishia hapo, katika kipindi hicho hicho ameamua kuzungumziwa upande wa EP tracks 5 ambazo zote ni kali. Huenda tukaja kuyaona mengi sana kwa msanii huyu kutokana na kile ambacho anakifanya, kutokana na nafasi ambazo amepewa, lakini wanasema kwamba urafiki wake pamoja na Drake haujaanza hii leo, ni wa muda tu, na walianza kuonekana pamoja kabla hata ya kutangazwa kwa ujio wa album hii. Wanasema uwepo Tems kwenye muziki kwa nchini Nigeria atakuwa ameongeza kitu kwa wa Nigeria wenyewe, kuitambulisha Nigeria upande wa wasanii wachache wa kike ambao wanafanya vizuri, kwa sababu tushazoea ilikuwa kulia ukimtaja Tiwa Savage basi kushoto utamtaja Yemi Alade, akaja Simi, so pia Tems ameongezeka hapa. Lakini kutokana na hii speed wanasema kwamba huenda akawa challenge wasanii hawa wa kike ambao tayari ameshawakuta kwenye muziki, lakini tusubiri tuone kama upepo wake utaishia hapa ama ataenda makilomita zaidi. Lakini ujue tu EP imetoka, inaitwa If Orange Were the Place. So it's your time now ku cruise with Tems kwa tracks 5 kutokana na sound ya muziki ambayo anayo mwanadada huyu. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.